Haya. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ametaja kama njama fiche ya kundi fulani la wanasiasa kulemaza afisi ya Rais William Ruto, bunge la kitaifa na mahakama. Aidha, anasema mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga, mkurugenzi mkuu wa ujasusi Nurdin Haji na katibu katika wizara ya usalama Raymond Omolo pia wanalengwa na kundi hilo. Atwoli sasa anawarai wabunge kusimama na kuzitetea asasi hizo dhidi ya wanasiasa hao.
Nyinyi wabunge mfungue macho, msilale. We have an organized political gang to bring this nation down. Ukiangalia judiciary is under attack, kama majaji, Chief Justice na grupu yake wanaambiwa mpaka waondoke. There is something wrong. All of them can't be corrupt. Mpaka Justice Ouko, whom I know very well, wote hawawezi kuwa corrupt. Angalia executive, the entire executive, ofisi ya president is under attack kubwa sana. Wameweka misumari kwa kiti chake, hawezi kuketi, na ni wale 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 alikuwa nao. So this country is under attack. Parliament, parliament, where you are, Mama Elsie, parliament is under attack. Kama ukiwa unajua kusoma political science, our parliament is also under attack. Angalia security agencies, they are under attack. And these are young people.
Chama cha United Democratic Alliance.